Haleluya, mtu wa Mungu ambaye unanisikia wakati huu. Nataka niongee kitu kimoja kwamba mshtuko wa moyo ambao tunauona kwa viongozi kadhaa ambao wameshtuka mioyo na wamepoteza maisha kwa kushtuka mioyo, kwa kushtuka moyo. Mi nadhani ni kwamba kwa sababu waovu wamezidisha kiburi, kwa sababu waovu viburi vimezidi, basi wataendelea kushtuka sana mioyo. Wataendelea kushtuka sana mioyo, kwa sababu ukiangalia kushtuka moyo kama ambavyo wanashtuka watu wengine au tunashtuka wengine huku, maisha yetu ya Tanzania hii, maisha yetu ya sisi wa hali za chini ni ya kushtuka mioyo kila siku, na sio mioyo tu, sio moyo tu, unashtuka moyo pamoja na mwili, lakini bado tunaendelea kuishi. Ni jinsi gani tulivyo na roho za paka. Na jua ni kwa neema ya Mungu na msaada wa Mungu, ila kuna wenzetu hao wakishtuka moyo tu tunapata tu taarifa ya kwamba hatunao tena. Kwa nini ameshtuka moyo? Basi mtashtuka sana moyo, mtashtuka sana moyo, kwa kuwa mmeendelea kushupaza shingo, mmekuwa makatili juu ya watu, mmekuwa watu watenda mabaya, watenda maovu, wakandamizaji juu ya watu. Mfano huyu aliyekufa sasa hivi, huyu mzee Lukuvi ni mzee mmoja ambaye kipindi watu wametoka kupigwa risasi, wameuawa, nchi bado ina majonzi makubwa. Aliongea bungeni ya kwamba wanamshukuru Mungu kwa kuwa amewawezesha kupita bungeni tena kuingia bungeni. Uchaguzi ulikuwa wa uhuru na haki. Unaanza kujiuliza, uhuru na haki? Watu wamekufa kiasi hiki, uhuru na haki? Mtu nasema ulikuwa uhuru na haki. Watu wamepotea mpaka leo hawajulikani, watu maiti zao ziko wapi, walizikwa wapi? Nasema uchaguzi ulikuwa wa uhuru na haki. Watu wa Mungu, hebu jaribuni kuwa na mioyo ya ubinadamu. Bila hivyo tashtuka sana mioyo, tashtuka sana mioyo. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.